Karibu tena kwenye tutorial au kozi ya Canva. Na sehemu ambayo tumeishia kudesign post za Facebook pamoja na Facebook cover, okay? Sasa leo tutajaribu kudesign au tutadesign posti za YouTube, YouTube banner pamoja na YouTube thumbnail, okay? Unaweza ukaona hapa YouTube thumbnail ni zile picha ambazo tunakuwa tunazitumia kama attractive page kabla mtu hajafungua video zetu, okay? So kwa mfano nikija hapa unaona create inanipa option ya YouTube thumbnail, okay? Naweza nikakuonyesha channel yangu ukaona exactly what is YouTube thumbnail ili uweze kufahamu. Kwa kuna watu wengi wanakuwa wanatafuta kazi za watu wa kuwasaidia kutengeneza premium YouTube thumbnails, okay? So ukiwa na ujuzi huu wa kutengeneza thumbnail, nadhani unaweza ukapata kazi ya kuwasaidia watu kudesign hizi thumbnails, okay? So I want to show you how thumbnails zinavyokuwa, na baada ya hapo tuta design thumbnails, okay? Lakini ikiwa bado inafunguka, I don't know what's the problem, lakini ngoja nifungue tena. Okay, yeah, it's opening. Ukiangalia kwamba nilivyo select kwamba nataka kutengeneza YouTube thumbnail, utagundua kwamba hapa nimeshapata demo content za kutengenezea YouTube thumbnail, okay? So utachagua ambayo unaona iko, then utaifanyia editing na hiyo hiyo ndio utaitumia, okay? Ndio uzuri wa Canva, okay? Let's say tunataka kutesti kutengeneza YouTube thumbnail. I don't know what's the problem with YouTube, haifunguki, sijui kwa nini. Nilitaka niwaonyeshe tu what is YouTube thumbnail from my YouTube channel, lakini naona internet is not responding. Anyway, na najitahidi kuelezea hapa hadi utanielewa. Let's say nimekuja hapa nimekuta demo content kuhusiana na YouTube thumbnail. Let's say nimeclick hiyo hapo au nimeclick hii hapa. Then labda ukisha click hii utaona vitu kama hivi hapa, amekwambia weka logo. Utatumia njia ile ile ambayo tulikuwa tukidesign. Kwa mfano hivi hapa nitavitoa, then nitatafuta logo ambayo ninayo nimeshai upload hapa, then nitakuja nitai update hapa logo yangu. So unaiclick mara moja hapa. Ukiclick mara moja ina maana hiyo logo itakuja iappear hapa. Due to some connection problems sometimes inaweza ikadelay kuappear, lakini itakuja iappear hapa hiyo logo. Then tunafanya pia customization. Nadhani umeona my logo is already here. Okay, unaweza unaiweka sehemu unapotaka kuiweka. Haya maneno unabadilisha, unaweka maneno unayotaka mwenyewe. Let's say jinsi ya kutumia Canva, Okay, jinsi ya kutumia Canva, okay. Then ukitaka hata wewe uweke maelezo, unaweza ukaweka hapa maelezo. Kwa mfano fahamu njia rahisi, okay, let's say fahamu njia rahisi ya kuedit kwa kutumia Canva, okay. Do you see hivi ambavyo tumedesign jinsi ya kwa kutumia Canva inakuwa ni tagline. Hapa unaweza ukaacha hii hapa subscribe, then hapa unaweza ukaweka hata picha ya host. Nitaweka picha yangu, okay. Let's say I need this image, okay. Image nimeipenda for today, tutaitumia sana, umeona. Lakini hapa pia umeona logo yangu nayotumia for now haiko poa na hizi dimension, lakini nadhani nina logo ambayo iko white, au tunaweza tukabadilisha rangi ya hizi layout zote background. Umeona, nikija hapa background tunaweza tukaibadilisha, nadhani unaona, au tukaifanya black, au tukaifanya rangi yoyote ambayo tutataka. Umeona, inaweza ikabadilika. Hata hii hapa ya blue unaweza kaja hapa pia ukaichange, labda ukaweka hivi ukaifanya red. Nadhani red imekuwa vizuri, then say red red, afu hii tukiweka white, okay, au tuifanye black, au tuifanye yellow, au tuifanye hivi, any kind of color you like. Umeona, nadhani unaona rangi zipo nyingi, okay. Umeona kama hii logo yetu haionekani, so tunaweza tukaifanyia manuva kwa kutumia elements hapa, tukatafuta square ambayo ndo hii, then hii square tukaipa background ya white, okay, then tukaiscale iwe hivi, then tukaipeleka hapa hapa, tukai squeeze, tukahakikisha inalingana na logo, then tukai select send to back. Nimesema na right click, unabonyeza hapa send backward, then logo inakuja mbele, hiyo inakaa nyuma, Alafu una scale vizuri, inakaa hivi na logo yako nadhani inakuwa inaonekana vizuri. Okay, do you see? So now ukishaona hivi ukaongeza maneno yako yote, kama ni kuongeza social media accounts hapa, nani icons, unaweza ukaja hapo ukaklik hizi hapa, una click mara moja tu. Kwa mfano let's say Twitter unaiscale, unainyanyua, unaiweka unapotaka, then unaiscale. Okay, ukisha scale ikawa ndogo, unainyanyua, unaiweka sehemu unapotaka, unabonyeza na Facebook. Okay, unafanya the same thing, unaiscale, unaiweka unapotaka. Okay, then unaweka unapotaka. Then check na Instagram, the same procedure inatumika hapa, unaiscale then unaiweka unapotaka. Lakini kuna kitu utagundua hapa, ngoja ni zoom kidogo, nadhani nataka nikuonyeshe. Aha, nataka nikuonyeshe kwenye icons hapa kitu ambacho unacho makini. Hizi icon ukiwa unaziweka, hakikisha umezoom ili ziweze kuwa kufit. Nikisogeza hapa hivi utagundua kwamba kuna mstari ambao unatokea. Umeona? Kuna mstari wa blue umetokea hapo. Huu mstari wa blue unatusaidia kulinganisha, okay? Na maana unatusaidia kufanya kulinganisha. Na maana nikiweka hapa hivi, ikiwa hivi, na hii nikiscroll nitaipunguza mpaka nihakikishe huo mstari umekuja wa mstari. Umeona huo mstari? Huo mstari ukija unakuonyesha kwamba hizi hapa zimelingana size. Umeona hii imekubwa, so niki minimize design hii, ikifika huo mstari ukaja, ina maana hizi icon zote zinakuwa zinalingana size moja, okay? Hata ukitaka icon ya YouTube bado ipo pia hii hapa. Then nimezoom sana ndio maana umeona ime overflow. Tunaweza tukaipunguza size, okay? Then tukaiweka hapa, do you see? Then unaweza ukazoom kidogo, okay? Unaweza ukazoom kidogo ukahakikisha imelingana na hizi nyingine hapa hivi, imelingana na hizi. Ukaweka icons nyingi kutoka kwenye elements. Zipo icons, ukitaka linked bado ipo linked, okay? Unaweka hivi, unakuja unaweka hapa, una scale na kisha zimelingana hivi, unaweka icons unavyotaka, zote zinakuwa ziko hapa. Bila kusahau TikTok, hata TikTok icon yake ipo hapa. Then ukitaka kuweka pia hiyo, okay, utakuta hii hapa, then tutaweka hapa, na baada ya hapo tuta scale, italingana na hizi hapa. So nadhani umeona kwamba inakuwa imeshakaa poa. Then baada ya hapo unachofanya ni ku confirm na ku export, okay? Tuta export kama kawaida, tunabonyeza share, tunabonyeza download, then itatuambia download PNG. Okay, sisi tuta select PNG kwa sababu tunatumia free version, lakini umeona zipo za pro ambazo zinakwambia ukitaka ku export bila background and whatever. Then uta click download na utaona picha yetu inaanza ku download, na hapa itakuwa tushapata hii hapa thumbnail tayari, okay? So ikitokea tumekuja kuitumia YouTube, nadhani YouTube imefunguka though imeload sana, I don't know why. Nataka nikuonyeshe channel yangu ya YouTube uone kwamba nimetumia vipi. Umeona kwa mfano hizi thumbnails, ngoja ni click kwenye videos, okay? Yeah, umeona YouTube channel yangu, umeona hii thumbnail, picha zote zinavyoonekana hizi zote nimedesign kupitia Canva, okay? Nadhani unaweza kaona hizo thumbnail zote zilivyo, hii thumbnail zote hizi zilivyo hivi, ama title yani hizo, ina maana hizo zote nimedesignia kupitia Canva, okay? Nadhani unaweza ukacheki, okay? So nina designs tofauti kiasi kwamba hazijirudii. Kwa hiyo Canva pia inakupa option, unaweza kumodify elements na ukahakikisha hazijirudii wala hazifanani, na nadhani umeona hizi za kwangu zinavyoonekana, nadhani zimeonekana vizuri zaidi, okay? So hii ndo njia rahisi ya kutengeneza hizi YouTube thumbnails, okay? So ndo hizo. Kwa mfano wa hizi hapa ndo hizi ambazo nimetengenezea kutumia Canva. Ukicheki hata hii ya WooCommerce, ukicheki hapa, ukicheki hapa no domain, ukicheki hapa, ukicheki zote nimetengeneza kwa kutumia Canva. So I wish one time na ujifunze uweze kutengeneza Canva kwa kutumia Canva. Lakini pia kuna hii hapa ambao ndio Facebook, Instagram, YouTube cover, okay? So YouTube cover na yenyewe nitaonyesha jinsi gani ya kudesign YouTube cover kwa kutumia Canva, kwa sababu kupitia Canva pia inawezekana kudesign YouTube cover, okay? So tutaenda kudesign YouTube cover ambayo pia nitai update hapa, itakuwa ni YouTube cover ya RodLine, okay? So let we jump back into home and tuanze kudesign. Then ukija hapa sehemu ya designing tool, sehemu ya kwanza kitu ambacho utakifanya, utachagua YouTube banner, okay? Utaona imekuletea Design, unachagua what you want to design. For now tunataka to design YouTube banner. Okay, as long as umeselect YouTube banner, utapata hapo hapo option ambayo itakuruhusu wewe kudesign YouTube banner. Umeona mkono wangu kwenye tushaona vitu vyote vinahusiana na YouTube. Okay, so nadhani umeona kwamba au Canva efficient is kwamba ukiset kitu, ukijaribu kuandika kitu, inakutafutia exactly kitu ambacho unakitaka kukidesign. Okay, so nadhani umecheki hapa. So ina maana utapitia hapa, utachagua ambayo uko interested nayo, then hiyo ndo utaitumia kudesign what you want to design. Alright, so mimi let's say tutumie hii hapa. Do you see? Okay, yeah, this one nimeipenda. So tutaanza hivi kama kawaida, kama tulivyotumia. Hii picha nitaitoa, nitatoa hivi nibakize hii option, then nitakuja nitafute picha yangu ambayo ninataka iwepo hapa, ambayo which one? This one. Is it good? Then ukidrag itafit. Okay, how about this? Go to test picha nyingine. How about this? Okay, ukiclick picha inakuja hapa, ukiileta hapa ina take space ya ile iliyokuwepo. Ukitaka urudi nyuma unabonyeza Control Z. Umeona? Kwa sasa hivi nataka tutumie hiyo picha niliyoweka sasa hivi. Then okay, hapa tutaandika jina la channel yetu, labda RodLine. RodLine. Okay. I say the home, the home of web development. Development. Yeah, okay. Do you see? Ukiangalia maneno hayajafit, kwa nitajaribu kuya scale. Okay. Nita scale vizuri, yatafika. Okay. Hapa naweza nikaweka namba yangu ya simu labda nikiwa interested, labda naweza nikaweka namba yangu ya WhatsApp hapa. They say tuseme WhatsApp, kwa sababu sometimes napenda watu wanakuwa na check WhatsApp direct. Then naweza nikaweka namba yangu hapa 07069500 then 302. Ukiangalia pia ime overflow. Kwa hiyo nitakachofanya nita increase size ku make sure that ina fit, lakini pia naweza nika increase size ya hii element. Okay, do you see? Then nitakuja nichukue hii niweke hapa, ambapo tuki minimize kidogo utagundua kwamba imefit hapa. Umeona? Then my color palette is not this one. So nadhani nitabadilisha rangi, na rangi ambazo natumia kwenye brand mimi ninatumia rangi ambayo inaitwa F2. Okay, set 700. Umeona? Hiyo rangi ndo ninatumia. So nikiweka tu hivyo hapo hapo utaona imeji update hapa. Okay? Then shape ibaki hivyo hivyo, na hizi load line nadhani nitazibadilishia rangi. Hii rangi itabidi niibadilishe. Then nitakuja hapa kwenye A kama kawaida tulivyo design kule, rangi inakuwa ishaji update hapa, na hii hapa, na hii hapa nadhani rangi itakuwa ishaji update hii hapa. So nitabadilisha hivi, na hii ya WhatsApp hii background nitaifanya iwe rangi hii. Okay, hii hapa background ya shape hii tutaifanya iwe hii hapa au iwe black. Yeah, ikiwa black nadhani inakuwa very very well. Then is text color, tunaweza tukaichange pia hapa text color, tukaona kama tukiweka hii. Yeah, nadhani hii imeonekana vizuri. Okay, yeah, so ikiwa hivi ukaridhika nayo, nadhani umeona. Ina maana hata hii background ukitaka uitoe, umeona. Sasa mimi nataka iwepo sasa hivi. Kwa sababu gani? Nataka uone kwamba YouTube, ukiwa na update YouTube, ina maana YouTube ita crop ibakize hiki ki option hiki. That's why hiyo background isikusumbue kichwa. Lakini pia ukitaka na yenyewe ibakishie background unaweza kuweka hivi, lakini haijaonekana very good. Okay, akisema hivi, okay, nadhani inakuwa haijaonekana very well. So turudishe ile rangi iliyokuwepo hivi, nadhani inakuwa poa. Then ukisha design hivi, tutakuja kuimport, labda tuna import kwenye channel. I don't know, I should sign up kwenye YouTube channel yangu. Ngoja ni sign up chap chap, then ni sign in, then tujaribu kuiupdate automatic kabisa, tuone je inafanya kazi. Okay, so nita login. Okay, then nita click hapa. Okay, so there's no problem. Nita click yes it's me, nita confirm kwenye sim to factor authentication.
Then nitaingia YouTube kwa kupitia hii channel yangu. Then kwenye hii hapa ndo tutajaribu kutesti, je, inafanya kazi? Okay, that's what I want to see. Okay, so nitajaribu kuupdate hiyo ambayo tumedesign. Then nita click hapa sign in to another account, then nita select hii hapa channel yangu and I think hii hapa bado hatujai download. Nitai download hapa, nita click share, then nita click share, nita click download, nita click download, then nita click download, itaanza ku download. Okay, utaona mkono wangu wa kushoto hapo kwa chini inaanza ku download. Okay, here. Then baada ya hapo nikirudi, okay, na download 3.6 megabytes. Okay, then nitaingia kwenye YouTube Studio. Nitaingia tu sehemu ya ku manage channel yangu, then nita update hiyo nani, nadhani popote tutatumia. Nataka tuone je itafanya kazi fresh, itafiti vizuri design kwa ajili ya channel yako au kwa ajili ya mteja. Wewe una uhakika kwamba what we are using tumeshaifanyia testing. Then ndani kwenye YouTube hapa nakuja kwenye customization hapa. Okay, yeah, then nitakuja hapa hivi, then tutaona sehemu ya branding, I don't know, somewhere branding, yeah, branding. Umeona hapa hivi ndio tunabadilishia. So nita click change, nikiclick change nita select ambayo tumeitengeneza, hii ndio tumeidesign, then ita upload. Okay, iki upload inaleta kitu kama hiki, dimension tofauti. Umeona, itatuletea kwenye simu itaonekana hivi, na kwenye PC itaonekana hivi. Kwa hiyo ina maana sisi itabidi tu scale based on wateja wetu wengi wanaangalia kwa kutumia system gani. Nadhani mimi watu wengi wanatumia simu, so nitahakikisha kwenye simu inafiti vizuri kwa kutumia hivi. Okay, yeah, something like this. I need my phone number to be seen. Okay, yeah, hivi. Then okay, hata tukiacha hivi hivi ilivyokuwa by default. Okay, by default I can do this. I can do this. Then okay, ngoja tu start kwanza, pia naona wastage of time. Nikiclick nikai update hapa itaji scale auto, then nita click done. Nikiclick done utaona hapa kwamba baadaye itaji update. Umeona? Umeona sasa hivi imeji update vizuri tu hivi. Kwa hiyo ina maana tukipublish ya hii hapa na baadaye tukatembelea channel, utagundua hapa hivi ambapo ndo channel, tukirefresh hapa utagundua kwamba tumekuta some setups ambazo zimechange hapa kwa kutumia hiyo YouTube banner ambayo tumedesign. Alright, so let me see if it's good or not yet. Oh, bado ina update hapa, bado haijamaliza kwa update. Okay, changes made. Then nikirefresh hapa inapaswa tukute hapa changes made. Okay, let's see. Ngoja tuone. Wow, do you see? Mbona imekaa poa? So hivi ndo jinsi ya kudesign hizo kwa kutumia Canva. Nadhani umeona mwenyewe kwamba inaonekana very well. Okay, so hivi ndo njia rahisi ya kudesign YouTube banner kwa kutumia Canva. Alright, then tumesha design Facebook, tumesha design Instagram, tumesha design YouTube, na sasa hivi nataka tu design video. Then tukisha design video, somo linalokuja tuta design video. Then tukishamaliza video, kwenye somo litakalofuatia tuta design a presentation kwa kutumia Canva. Nadhani umeona presentation iko hapa. Then baada ya hapo tuta design kitu kingine. So thank you very much for now. Let's wait into another session ambapo tuta design videos kwa kutumia Canva. Let's meet.